Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
بنعمته تتم الصالحات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na kitabu Riyadh Salihin ambapo tuko katika mlango wa 10, babu mubadaratu ila alkhairati, mlango unazungumzia juu ya kukimbilia au kuwahi haraka sana mambo ya kheri. Wa hathu man tawajjaha, na kumhimiza mtu katika kuelekea upande huo. Man tawajjaha likhairin, kwa yoyote mwenye kuelekea upande wa kheri, kumhimiza ala aliqbali alaihi, juu ya kuzikabili kheri hizo, juu ya kuzikubali hizo, juu ya kuzikabili kheri hizo, biljiddi ghaira taraddudin, kwa bidii na himma bila ya kusitasita. Tukasoma katika mlango huu mpaka kwenye hadithi ya 7, na leo insha Allah tutaondokea katika hadithi ya 8 ya mlango huu. Athaminu, hadithi ya 8, anhu, ni kutokana na sahaba huyo huyo tuliyomtaja nyuma katika hadithi ya 7, yani Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Abi Huraira anasimulia ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu qama yauma Khaybara, alisimama siku ya vita vya Khaybar. Waqala au qala yauma Khaybar, alisema siku ya vita vya Khaybar ya kwamba la u'tiyanna hadhihi rayata rajulan, leo hii mimi nitampa bendera hii ya kupiganisha vita mtu. Mtu huyo yuhibbu Allah wa rasulahu, anampenda Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Nitakapompa bendera hiyo mtu huyo, yaftahu Allahu ala yadayhi, Mwenyezi Mungu atafungua ushindi kwenye vita hivi vya Khaybar juu ya mikono yake mtu huyo. Yaani nitapomkabidhi yeye bendera, basi Waislamu watapata ushindi kwa mtu huyo. Vita vya Khaybar ni mmoja katika vita vilivyokuwa vigumu. Walifanya kambi Waislamu kwenye Khaybar, kwenye ngome ya Mayahudi Madina, baada ya kuvunja mikataba na ahadi walizofungamana na Mtume. Mayahudi walivunja Kwamba wasipigane na mtume wala wasimsaidie yoyote yule ambaye anampiga vita mtume. Walikubaliana katika ahadi hizi, kisha wakavunja Mayahudi, wakaungana na watu ambao wanakuja kumshambulia Nabii Muhammad na Waislamu, wakawasaidia kisirisiri. Bwana Mtume akapewa habari hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi akakusudia kwenda kuhujumu Khaibar, kuwapiga vita Mayahudi. Na Khaibar ni mji maalum kama tutavyoona katika ufafanuzi wa hadithi hii baadaye. Basi inasemekana ya kwamba Mtume aliweka kambi pale kwa muda wa siku 21. Ngome ya Mayahudi ilikuwa haiingiliki, ngome madhubuti, ngome kubwa. Mayahudi walijitia ndani ya ngome, ikawa wanapigana vita ndani ya ngome, lakini silaha walizokuwa wakizitumia ilikuwa hapasogeleki pale kwenye ngome. Ndipo hatimaye Mtume akasema, la u'tiyanna hadhihi rayata rajulan, leo nitampa bendera hii ya kupiganisha vita mtu yuhibbu llaha wa rasulahu, ambaye mtu huyo anampenda Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, si kama wale wote waliokuwa wakipiganisha vita kwa kukamata bendera ile hawampendi Mwenyezi Mungu na mtume wake. La hasha, hakukusudia Mtume kufanya hivyo, bali huu ni mlango unaonyesha kukimbilia mambo ya kheri. Hapa Mtume anahimiza wale wote wenye kukimbilia mambo ya kheri, hapa Mtume anawashajiisha na kuwahimiza. Na sifa ya kusifiwa sahaba huyu kwamba anampenda Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, baada ya kwamba ni sifa ya kuhimiza, bali Mtume alikuwa anampa kila sahaba daraja yake, cheo chake. Bidii ya kila sahaba Mtume alikuwa anamtaja sahaba huyu sifa yake na kadha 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 kadha, kama alivyosema kwa mfano kuhusu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akasema Umaru, lau kana nabiyan ba'di, laiti ingelikuwa kuna utume baada yangu mimi nitakapoondoka duniani, lakana Umaru, mtume huyo angekuwa Umari. Si kwa kuwa wale wote wengine ndio wameonekana labda wanafiki au hawana imani, bali hii ni daraja yake Sayyidina Umar, mtume anampa. Halafu akataja daraja nyingine ya Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, pale aliposema laiti imani za watu wote zingelipimwa katika mezani kwenye sahani moja ya upande wa mezani, na kipande cha pili cha mezani ikawekwa imani ya Abu Bakar as-Siddiq, basi imani ya Abu Bakari ingelizinyanyua imani za watu wote. Kwa maneno hayo, si kama watu wengine hawana imani, bali hicho ndicho cheo kilivyo cha Abu Bakar as-Siddiq na wengine wengine wengi. Mtume akawatamkia hadhi yao na daraja yao, kama bwana Abu Ubaida ibn Jarrahi akasema, Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, yeye ni muaminiwa wa umma huu, si kama wengine wote hawafai kuwa ni waaminiwa, bali hiki ndicho cheo maalum anapewa huyu Abu Ubaida ibn Jarrah na wengine wengi. Salman al-Farisi, Mtume akamtamkia kwamba Salmanu minna ahla baitin, Salmani kwetu sisi ni katika watu wa ahli bait, watu wa ndani ya nyumba ya Mtume, watu ambao ni katika jamaa zake Mtume. Anamuondoa Sayyidina Salman al-Farisi katika ukoo wake, anamsogeza kwake Mtume. Hii ni katika daraja maalum aliyempa Salman al-Farisi na wengine wengi. Kwa hivyo kutamka maneno haya Mtume kwa sababu hapa isije ikadhaniwa ya kwamba masahaba wote wamertadi, masahaba wote labda hawana imani, masahaba wote wamekuwa wanafiki.
Na vita vile kama sikuwepo sahaba huyu labda ingelikuwa hakuna ushindi, bali hiki ni cheo chake anapewa sahaba huyu. Na vile vile kwa upande wa pili, Mtume anahimiza hapa watu wakimbilie kwenye mambo ya kheri, wasifanye ajizi kabisa. La u'tiyanna hadhihi rayata rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu, mimi nitampa bendera hii ya kupiganisha vita mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yaftahu Allahu ala yadayhi, nitapompa bendera hiyo Mwenyezi Mungu atafungua ushindi wa ngome hii ya Khaybar juu ya mikono yake mtu huyo. Qala Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar baada ya kusikia tangazo hili la Mtume akasema, ma ahbabtu al-imarata illa yawmaidh, mimi sijapatapo kupendelea uongozi, kupendelea ukubwa, sijapata mimi kujitokeza katika jambo kama hilo la ukubwa isipokuwa siku hiyo. Nikaona sifa zilizotajwa kwa mtu huyu ni kubwa mno. Yuhibbu Allaha wa rasulahu, anampenda Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Sayyidina Umar akataka awe yeye ndiye mwenye cheo kile, ingawa ameshapata kwa mtume vyeo vingi, ingawa yeye rai yake mara nyingi imeonekana inaafikiana na materemko ya wahi kutoka mbinguni, lakini bado na hapa vile vile fursa kama hii hataki kuikosa. Anataka zaidi awe yeye ndiye huyo anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume, ambaye patapatikana ushindi juu ya mikono yake mtu huyo. Anasema Sayyidina Umar, ma ahbabtu al-imarata illa yawmaidh, mimi sijapatapo kupendelea uongozi kama huo isipokuwa siku hiyo. Fatasawartu laha, basi mimi nikawa nachuchumia chuchumia miguu yangu ili mtume anione kwamba mimi ndio ninaofaa kupewa bendera ile, nipiganishe vita vile, ushindi upatikane, na iwe ndiye mimi ndiye mwenye sifa ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume. Fatasawartu laha, nikawa nachuchumaa chuchumaa, yani ninaegemea vidole vyangu vya miguu, rajaa an udaa laha, kwa kutaraji ya kwamba mimi nitaitwa nipewe bendera ile. Najitokeza, nachomozesha uso wangu, mtume anione, anaambie njoo Umar, chukua bendera, piganisha vita. Rajaa an udaa laha, kwa kutaraji ya kwamba mimi nitaitwa nikabidhiwe bendera ile. Lakini fadaa Rasulullah, akamwita mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, na alipomwita faatahu iyaha, akampa Sayyidina Ali bendera ile. Waqala, na alipompa bendera ile akamwambia imshi wala taltafit, nenda Ali mbele na wala usigeuke nyuma, moja kwa moja elekea mbele, shambulia. Sharti ninayokupa ni kwamba usigeuke nyuma, hatta yaftaha Allahu alaika, mpaka Mwenyezi Mungu atapoleta ushindi juu yako, hapo tena basi ukipenda unaweza kuweka nyuma, lakini usigeuke nyuma mpaka ushinde. Na inasemekana Sayyidina Ali bin Abi Talib kabla ya kukabidhiwa bendera hii, wakati masahaba kila mmoja anajichomoza pale ili awe yeye ndiye mwenye kupewa bendera ile, Mtume kwanza aliuliza yuko wapi Ali? Akaambiwa Ali ni mgonjwa, anaumwa na macho, hajiwezi, haoni mbele, macho yamemvimba na kabisa haoni, kwa hivyo hakuhudhuria hapa. Mtume akaagiza aitiwe hivyo hivyo.
Akaletwa Saidina Ali huku akiwa kashikwa mikono, hawezi kuenda, haoni mbele. Alipofika mbele ya Mtume, Mtume akawa anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu ili Saidina Ali apate uzima wa macho yake, na huku anamtemea temea mate kidogo kidogo usoni. Pale pale Saidina Ali akarejea kuona kama kwamba hakuwa na ugonjwa wote wa macho. Ndipo Mtume akamkabidhi bendera ile, akamwambia imshi, nenda, wala taltafit, na wala usigeuke nyuma, hata yaftaha Allahu alaika, mpaka Mwenyezi Mungu atapoleta ufumbuzi au ushindi juu yako. Fasara Aliyun shay'a, basi akenda Saidina Ali kidogo, thumma waqafa, kisha akasita, lakini hakukhalif maagizo ya Mtume kwamba asigeuke nyuma, akasita tu, akawa anamsemesha Mtume hali ya kuwa kaelekea huko huko mbele anakokwenda. Thumma waqafa walam yaltafit, kisha akasita katika mwendo wake, lakini hakugeuka nyuma. Fasaraha, akapiga ukelele kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala madha uqatilu nnasa, lakini bado jambo moja hujanipa, juu ya jambo gani mimi nipigane na watu? Kikomo cha kupigana nao watu ni vipi? Je, kama watasalim amri, watamke shahada mbili wawe Waislamu, bado niendelee tu kwa Mayahudi hao nsiwaamini? Ndio maana yake hapo, niendelee kuwashambulia hata kama watatamka shahada mbili, niendelee tu hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu anipe ushindi? Ala madha uqatilu nnasa, juu ya jambo gani hasa mimi niwe ninapigana na watu? Qala, Mtume akamjibu, qatilhum hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, pigana nao mpaka watapokubali kushuhudia ya kwamba hakuna yoyote mola afaaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na vile vile wakubali washuhudie ndani ya nyoyo zao na kutamka kwa ndimi zao ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fa idha fa'alu dhalika, watakapofanya hivyo, faqad mana'u minka dima'ahum, wamekwisha zuia kutokana na wewe damu zao, wa amwalahum, na watakuwa wameshazuia mali zao. Huna haki ya kunyang'anya tena, huna haki ya kuchukua ngawira katika mali zao, na huna haki ya kuendelea kumuua yoyote, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Tena hizo mali na nafsi, kuna haki maalum ndani ya sheria ya dini ya kwamba inawajibisha mali kuchukuliwa kwa nguvu au mtu kuuawa. Watapokwisha kutamka shahada mbili, basi wewe utaikubali dhahiri hiyo, na siri zao nyingine kama watakuwa ni waongo, wa hisabuhum ala Allahi, hisabu yao tena itakuwa kwa Mwenyezi Mungu, si juu yako wewe. Ama madhali wametamka shahada mbili, basi wewe pokea dhahiri yao, siri mwachie Mwenyezi Mungu. Hadithi hii mpaka hapa rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim. Na aliposema Sayyidina Umar, fatasawartu huwa bisini almuhmala, tasawartu, neno hili latamkwa kwa sini ambayo imeachwa bila ya nukta, ai yani wasabtu mutatallian, nikawa mimi nasimamia vidole ili kujichomozesha mbele ya Mtume anione sura yangu, anite anikabidhi mimi bendera ile. Maana katamka maneno Mtume kwamba nitampa bendera hii leo katika vita hivi vya Khaibar, mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu, anampenda na mjumbe wa Mungu, na kwamba ushindi utapatikana mikononi mwake mtu huyo. Sayyidina Umar ndipo aliposema fatasawartu laha, nikawa mimi ninachuchumia chuchumia vidole vyangu kujichomoza mbele ya Mtume anikabidhi mimi bendera ile. Lughatul hadith, lugha ya maneno yaliyotumika kwenye hadithi hii, tamko hili la Khaibara. Khaibara Madinatun kabiratun dhatu husunin wa mazari'in. Khaibara ni mji mkubwa wenye ngome nyingi ambazo Mayahudi wamejiestablish vizuri pale Khaibar. Ni kiambo chao kile, ni kijiji chao kile, wamejiestablish vizuri kwa kujenga ngome kubwa kubwa madhubuti. Wa mazari'in, na wamepachagua pahala hapa Mayahudi kuishi Madina kwa sababu palikuwa na ardhi yenye rutuba. Kwa hivyo makulima mengi ya Madina nzima yalikuwa yanatoka pale, ardhi yake ilikuwa ni yenye rutuba sana. Taqa'u ala bu'di mi'ati milin, ipo hii Khaibara umbali wa kiasi cha maili 100 shimala al-Madina, upande wa kaskazini ya Madina, jihata Sham, ikiwa unaelekea kuendea upande wa Sham. Hiyo ndiyo Khaibar. Na Bwana Mtume alipomwambia ya kwamba illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake, basi fayukhadhu bidhalika, mali zitachukuliwa kwa haki hiyo, au roho itabidi zitoke kwa haki hiyo. Kanafsi binnafsi, kama vile nafsi kama imeua imekuwa ni haki kuuawa nafsi ile, katika sheria ya Kiislamu ilivyo, akiua au wawe. Wa adau zakat bil amwali, na vile vile kutekeleza jambo la zaka katika mali. Hili hawezi mtu kutumia khiari. Aliyefikia kiwango cha kutoa zaka, Waislamu watamwendea, watamwambia tumekuja kuchukua haki ya zaka katika mali yako. Akikataa, watachukua kwa nguvu mali ile. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii. Jambo la kwanza lenye kupatikana katika hadithi hii katika mambo muhimu, mahabbatullahi wa rasulihi innama takunu bil imani bihima, kuhusu mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Kwa hakika si kitu ambacho kinapatikana kwa mtu yoyote. Mapenzi ya mtu kupendwa na Mungu na apendwe na mjumbe wake inapatikana kwa kuwaamini kwanza Mwenyezi Mungu na mtume. Hapo ndiyo mtu atakuwa yeye mwenyewe kwanza anampenda Mwenyezi Mungu na anampenda mjumbe wake kwa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na kila alilolisema kuwa ni haki, kuwa ni kweli, na kuamini kuwa mjumbe wake ni wa kweli na kutekeleza yale yote ambayo amekuja nayo. Hapo itakuwa mtu anaamini, na ndipo atapoonyesha kwamba anampenda Mungu na anampenda mtume, na hapo ndipo mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatapokuja kwake. Mahabbatullahi wa rasulihi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, innama takunu bil imani bihima, yanakuwa kwa kuamini wawili hao, watibai ma amara bihi, na kuyafuata yale yote ambayo wameamrisha wawili hao. Hapo itakuwa mtu anampenda Mwenyezi Mungu na anampenda mtume kweli. Faida ya pili inayopatikana katika hadithi hii, mu'jizatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni ule muujiza wa mjumbe wa Mungu kuonesha kwamba yeye alikuwa ni mtume kweli. Ma yantiku anil hawa, hatamki basi kwa sababu nafsi yake imependa. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa anayoyasema isipokuwa ni ufunuo maalumu uliofunuliwa kwa Mola wake akapewa. Haithu akhbara, pale alipotoa habari bwana mtume, an maghaibin, kutokana na mambo ya siri yaliyojificha. Fakana kama akhbara, na yakatokezea kama alivyotoa habari yeye. Kamwambia mtu ya kwamba nitampa bendera hii leo, na pale ndio palikuwa na kipimo kupimwa huyu Muhammad ni mtume au basi nafanya stihizai tu au ni jitu jiongo tu. Kutamka maneno kama haya kwa wakati ule anapigana na ngome ya Mayahudi, kwa Waarabu wale ilikuwa ni ndoto kuiteka ngome ile. Vilipigwa vita pale kwa muda wa siku 21. Kwa hakika ilikuwa ngome ngumu, haingiliki. Ndipo mtume akashajiisha imani za watu kwa kutamka maneno kama yale, Kuwahimiza wasirudi nyuma, wasivunjike moyo, maana kidogo nafsi zilikuwa zishashtuka, nusura wavunje kambi wende zao. Mtume akatamka kwa lamu al-qasam, lamu ya kiapo, la utiyanna hadhihi raya, wallahi nitampa bendera hii mimi rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu, mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa maneno kama yale, ina maana mtume kwanza anataka Waislamu pale wasirudi nyuma, na jambo la pili anasema yaftahu Allahu ala yadaihi, ataleta ushindi Mwenyezi Mungu juu ya mikono yake mtu huyo. Kauli ya mtume kama hiyo inapimwa sawa sawa. Je, kama ushindi hakupatikana, ina maana kama karopoka ovyo, anasema maneno ovyo ya kubuni tu. Watu sasa kapeleleza hivyo, Muhammad ataiteka ngome ya Khaibar ya Mayahudi kweli? Basi ukapatikana muujiza wa mtume. Hadithi hii vile vile katika mambo ya kufundisha ni kwamba Nabii Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kweli kabisa kabisa. Katamka yale maneno, na alipopewa Saidina Ali bendera aliambiwa kwamba nenda usigeuke nyuma. Akaenda hatua mbili tatu, lakini akakumbuka jambo, akamuuliza bwana mtume hali ya kuwa akaelekea kule kule usoni, akauka nyuma. Wanaonyesha namna gani maswahaba walipokuwa kwenye taa, namna gani walipokuwa kimtii mtume, ndio wakapata kunyookewa na mambo yao. Akauliza, juu ya jambo gani hasa mimi nipigane na watu? Hebu nipe mpaka, nipe limit, mpaka wakati gani mimi nitasita vita? Akaambiwa mpaka wa vita vyako ni kwamba zikitamka ndimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, basi hapo itabidi ujizuilie na vita, hata kama wanaotamka hivyo ni waongo katika nafsi zao, si juu yako. Siri zao utaziwakilisha kwa Mwenyezi Mungu, pokea kwa hiri yao. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Basi ukapatikana muujiza wa Mtume, ikawa matokeo ya vita vya Khaibar ni kushinda Mayahudi kama alivyotoa habari Mtume, wakasalim amri, wakaonyesha bendera nyeupe kwenye pango, kwenye ngome ile, ili Mtume awasamehe. Mtume hakuwasamehe kwa kutoa amri ile, kwa kuonyesha bendera tu, bali mpaka waliposalim amri kivita, hasa wameshindwa, lakini hawakusilimu, hawakuamini, mpaka Mtume akaanza kumchinja mmoja mmoja katika Mayahudi. Maana kwenda kinyume katika habari ya mkataba, kuvunja mkataba ni katika kosa la jinai. Walikatibiana bwana Mtume na Mayahudi kwamba hawatopigana vita baina yao. Wakati Mtume ndio kwanza anaingia Madina pale, upesi alikimbilia kuwawahi hawa ahli kitabu, kwa sababu wao ndio wastaarabu, wao ndio wenye kujua dini, wao mitume wengi wameshuka kwao. Aliwakimbilia upesi kufungana na ahadi hao, na walikuwa ndio wamejiestablish pale Madina, matajiri ni wao, ardhi nyingi wamemiliki wao, sehemu nzuri za ardhi zote wanazo wao, matajiri ni wao. Akawakimbilia hawa kufungana nao mkataba upesi upesi, wakakubali Mayahudi. Na mkataba wa pili ulikuwa ni kwamba wasishirikiane na adui yoyote ambaye anakuja kumpiga vita Muhammad, wakakubali. Lakini baadaye walipoona kwamba anatamka maneno Muhammad ambayo yanawaudhi kwenye Qur'ani, waliamua kwenda kinyume naye, wakawasaidia maadui zake kwa siri. Ndiyo kosa hili limekuwa la jinai, halina msamaha. Walipoonyesha bendera za amani kwenye ngome yao, Mtume hakukubali amani ile. Wakachinjwa Mayahudi 600 hapo Khaibar. Ikawa anatizamwa kila aliyebaligh au aliyeota nywele katika sehemu zake za siri, anatizamwa. Akiwa kafikiria umri huo, kichwa chake kinakwenda siku ile. Wanaokuwa wadogo wadogo wanasamehewa, wanawake wanasamehewa, lakini wanaume kuanzia aliofikiria baligh, siku ile Mtume aliwachinja 600 Mayahudi. Wa huwa fathu Khaibar, na muujiza wenyewe ulikuwa ni kutekwa Khaibar. Pia hadithi hii alhathu ala aliqdami walmubadarati inahimiza kutangulia na kufanya haraka kuyakimbilia ila ma amara bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mambo yote ambayo ameamrisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Hadithi inaonyesha ya kwamba hakuna ajizi. Panapo kauli ya Mtume, basi Muislamu akimbilie, asidharau, hata kama analiona jambo halielekei kwenye akili yake. Madhali Mtume anakuhimiza fanya hivi, basi kimbilia.
Tatu inayopatikana katika hadithi hii ni kwamba la yajuzu qatlu man nataqa bishahadatain, haijuzu, haifai kumshambulia ukamuua yoyote ambaye ametamka shahada mbili, illa idha dhahara minhu, isipokuwa atakapodhihirisha, isipokuwa itakapochomoza kwake yeye ma yastaujibu alqatl, mambo ambayo yatawajibisha moja kwa moja kwamba auawe. Lakini akitamka shahada mbili basi hawezi kuuawa tena, isipokuwa yakichomoza kwake yeye mambo yanayowajibisha kuuawa, kalqatli amdan, kama kuua makusudi. Akiua makusudi ina maana akafanya jambo la kuuawa na yeye vile vile, au inkari shay'in, au kukataa jambo min ad-dini, katika dini, yaktadhi al-kufr, jambo hilo kama atalikataa lina hukumu kwamba mtu anakuwa kafiri, pale anakuwa ni kafiri murtadi, inakuwa ni haki kwake kuuawa. Waraddat, na kurtadi, jambo hilo likawa lina hukumu ukafiri na kurtadi. Na pia katika faida ya nne ya hadithi hii ni kwamba tajri ahkamu lislami, zinapita sheria za Uislamu ala ma yadhharu minan nasi, juu ya mambo ambayo yamedhihiri kwa watu. Sheria ya Kiislamu itahukumu juu ya mambo ambayo yamedhihiri kwa watu wenyewe, lakini mambo yaliyo siri kabisa kabisa watu hawatahukumiwa kwa siri. Siri kazi yake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wallahu yatawalla sarairahum, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutawalia siri zao. Hata Nabii Muhammad alipoambiwa na masahaba wakati alipotamka maneno ya kwamba itafika wakati Waislamu nyinyi mtakuja mkitawaliwa na watu ambao watakwenda kinyume na Qur'ani, watakwenda kinyume na mafunzo yangu mimi, watakuwa wanafanya mambo ya ovyo, wataua, watanyang'anya. Masahaba pale wakatamka maneno ya kwamba hutupi ruksa Mtume tukawaua hawa, kwa nini tuwaachie watu kutawalia ambao wanakwenda kinyume na Uislamu? Mtume akawaambia hapana, msiwaue ma qad sallu, madhali wao wanaswali. Msiwaue madhali wao wanaswali. Lakini masahaba wakahoji, wangapi wangapi wanaoswali, lakini wanaswali kwa kuonyesha watu tu, katika nyoyo zao ni wanafiki, wenyewe wanakula haramu, wanafanya hivi wanafanya hivi. Mtume akajibu, mimi sikuamrishwa na Mwenyezi Mungu kupasua matumbo ya watu nitizame ndani mtu kala nini, wala sikuamrishwa kumpekua mtu siri zake anafanya nini usiku wa manane. Sikuamrishwa mimi. Ama ikitokeza mbele yetu kwamba yeye kazini hali ya kuwa keshawahi kuoa au kuolewa, ikikamatwa hii red handed, hukumu ni kumuua mwanamke akiwa au mwanamume. Lakini kama kajificha mwenyewe huko upenuni, kayafanya mambo yake mwenyewe huko uchochoroni, hakuna mtu aliyemuona, basi kama ataamua baadaye mwenyewe kutubia, Mungu ana khiari yake kumsamehe au kumadhibu hapo. Kwa hivyo tajri ahkamu lislami, hadithi hii vile vile imeweka bayana waziwazi ya kwamba zinapita sheria za Uislamu ala ma yadhharu minan nasi, juu ya mambo yatakavyodhihiri kwa watu. Wallahu yatawalla sarairahum, na Mwenyezi Mungu atakuwa yeye peke yake ndiye mwenye kutawalia siri zao, mwingine haruhusiwi. Siri ni yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kumjua huyo mja wake vipi alivyo, japokuwa mbele za watu anaonekana vingine. Na pia jambo la tano katika hadithi hii, az-zakatu, jambo la zaka, tuukhadhu qasran, itachukuliwa kwa vyovyote vile, kwa nguvu au kwa kiasi. In lam yuaddiha sahibuha, madhal hakutaka kuitekeleza huyo mwenyewe mwenye mali, an tawaiyatin, kwa khiari, basi itachukuliwa Zaka hii kwa nguvu, kwa sababu hii zaka ndiyo itakayoweza kuendesha ulimwengu. Lazima matajiri ichukuliwe mali yao ipelekwe kwa mafakiri, ipelekwe kwa mayatima, ipelekwe kwa watu wanaoingia katika Uislamu, wazee wao wakawafukuza, wakawanyang'anya mali zao. Hii zaka ndiyo itayoweza kusaidia kuendesha ulimwengu. Laitani kwa jambo hili tu Waislamu wangeshughulika nalo, wakawa wamelipa kipaumbele, wakawa wanachukua zaka kwa nguvu kwa matajiri, basi naam, pasingekuwepo hata maskini mmoja katika ardhi, hata mmoja, bali ingetafutiwa mali nani wakupewa, kama ilivyokwisha kutokezea hayo katika utawala wa Khalifa Amirul Mu'minina Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Alifanya hayo na akatafutiwa nani wa kupewa mali ile, na si kama alitawalia pale Madina tu, alitangaza dunia nzima. Na wakati huo Uislamu utafika mpaka China, utafika mpaka sehemu nyingi ya ulimwengu. Akatoa tangazo Umar ibn Aziz, yoyote yule ambaye mafakiri ni fakiri hajiwezi, aje achukue zaka katika baki mali muslimina, huku mali haina mwenyewe. Hakupatikana hata maskini mmoja kwenda kuchukua mali ile. Alipokosekana maskini hata mmoja, akatoa tangazo ya kwamba yoyote mwenye madeni yamemshinda kulipa na aje achukue katika baiti mali muslimina, atalipia madeni yake. Wakamiminika watu wenye madeni mpaka wakasita, madeni ikawa hakuna tena, na mali ikawa inaingia vile vile au kuliko vile, haina vya kufanywa. Akatoa tangazo jingine akasema, kijana yoyote ambaye bado hajafunga ndoa na hana uwezo wa mahari, basi mahari yake yako katika baiti mali muslimina. Akawaozesha vijana na wajane wote, ikabidi ikapatikana salama ya ulimwengu. Maradhi wakati huo ilikuwa hakuna, kama mambo haya ya gonoria, syphilis, sijui kwa ukimwi, hakukuwa na mambo hayo, kwa sababu vijana wote walikabidhiwa wake. Na hivi ndivyo ulimwengu unaweza ukarejea katika hali hiyo hiyo wakati wote ule, kwa sababu kuna petroli katika ardhi watu wameimiliki. Faida inayopatikana kwa siku moja, watu wanapata mapipa milioni 2 kwa siku. Katika mapipa milioni 2 kwa siku, kama itatolewa zaka ya nchi moja, hiyo ni nchi moja tu, nchi moja tu inatoa pipa idadi kama hiyo, na nchi ziko kuliko 15. Basi laiti ingelikuwa huyu mmoja anatoa zaka yake yeye peke yake, basi naam, asingepatikana maskini hata mmoja katika ardhi hii. Lakini dini ya Mwenyezi Mungu imekuwa sasa hivi ni jambo la kusomwa, ni habari tu ya kukaa kitako watu wakaisikiliza, utekelezaji wake umekuwa uko mbali na wao. Ndio maana inakuwa hata kifanywa kitu gani, hata dua ziombwe namna gani, hali za watu zinazidi kuangamia na kudidimia. Kwa hivyo hadithi hii inafirisha az-zakatu tuukhadhu, zaka itachukuliwa tu kasran, kwa nguvu, in lam yuaddiha sahibuha, madhala kuitekeleza huyo mwenye mali, an tawaiyatin, kwa hiari yake mwenyewe. Sasa mnairejea ile hadithi nambari 6 ambao watu wanasema kwamba tulifikia hadithi hiyo hatukuisoma. Hadithi ya 6 ilikuwa hivi: An Zubair ibn Adi qala, kutokana na Zubair ibn Adi amesema, ataina Anas ibn Malik, tulimwendea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, fashakauna ilayhi, sisi tukamshitakia yeye, ma nalqa min al-Hajjaji, mambo tunayoyapata kutokana na Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi. Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi ni mmoja katika mtu ambaye alikaa pale Maka akatawala yeye, akaendesha mambo vibaya, kijeuri, kidhulma, akawa anaua ovyo, bali damu inamchemka, hapati usingizi, inasemekana mpaka auwe kwanza, akishaua ndiyo bukheri atalala. Basi kulikuwa kama bakia katika masahaba, alikuweko Anas ibn Malik, yupo katika masahaba wa Mtume.
Wale matabiina wakamwendea kumshtakia kwamba tunapata kadha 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 kwa Hajjaji Thaqafi, na wewe ni sahaba wa Mtume, tunakutaka shauri au ingilia kati mambo haya. Faqala Anas ibn Malik akamwambia, isbiru, subirini, fa innahu la ya'ti zamanun, kwa hakika nakwambieni ya kwamba hazitokuja zama zozote tena duniani, illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, isipokuwa zama zitakazokuja basi itakuwa kila inayokuja baada yake itakuwa ni shari kuliko itangulia nyuma. Msitegemee tena kwamba mtakuja kuishi tena vingine, msitegemee tena kwamba mtarudi kama kwa Mtume na masahaba. Sasa imeshabashiriwa na Mtume zamani ya kwamba khairul quruni, bora ya karne ni ile ambayo Mtume kaishi yeye na masahaba wake, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia baada ya hapo, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia tena baada ya hapo. Ni karne 300 tu, ni karne tatu, yani miaka 300 tu. Baada ya miaka 300, kisha baada ya hapo watakuja viongozi tena, watatawalia, watakuwa maamiri mu'minina, yaquluna ma la yafaluna, watayasema soyafanya. Mtume kabashiri zamani. Kwa hivyo msubiri tu sasa, imebakia huyo Hajjaji anafanya hivyo, na watakuja kuliko Hajjaji duniani, watafanya mabaya zaidi. Kwa hivyo nyinyi isbiru, subirini, fa innahu la yati zamanun, kwa hakika hazitokuja zama zozote zile, illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, isipokuwa ile itakayokuja baada yake itakuwa ni mbaya zaidi. Na hivyo hivyo hakuna tena kusita mambo hayo, hatta talqau rabbakum, mpaka mtapokutana na Mola wenu. Na maneno haya siyasemi mimi Anas ibn Malik tu, nakwambieni kwamba maneno haya sami'tuhu min nabiyikum, nimeyasikia kutoka kwa nabii wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Baihaqi, hadithi ameisimulia Imamu Baihaqi. Tuliisoma hadithi nakumbuka, na kwa wale ambao hawakusikia kanda zipo, niliichambua sana, na tukasema kwamba lughatul hadith, lugha ya hadithi ni kwamba aliposema talqau rabbakum, yani yudrikkumul mautu, mpaka yatakapokufikeni mauti, hali itakuwa ndio hiyo hiyo. Walkhitabu liammati nnas, na khitabu hii imekuwa ni kwa watu wote. Wakad yakunu almuradu qiyamu saati, na huenda ikawa hatta talqau rabbakum maana yake ni kusimama kwa kiyama vile vile, ama itakuwa ni kufikwa na mauti kwa kila mtu, au itakuwa ni kuja kwa kiyama. Kisha tukasema kwamba hadithi imefidisha istihbabu sabri ala almihani, pendekezo la kusubiri watu juu ya mitihani, walmubadaratu bil a'mali saliha, na kukimbilia vitendo vyema. Hivyo ndivyo wanavyotakiwa Waislamu kwa lolote ambalo watapambana nalo duniani, ni kusubiri na wao kufanya mambo mazuri, yataondoka kidogo kidogo walionayo kwa sababu kusubiri na kufanya mema. Al-ikhbaru, pia hadithi imetoa habari bi anna ma ya'ti min az-zamani ashaqqu ala an-nasi mimma yamdi, ya kwamba zama zitakazokuja zitakuwa ni mbaya zaidi na zenye tabu zaidi kuliko zile ambazo zimepita nyuma. Na pia hadithi al-isharatu ila intishari al-fasad akhir zamani, hadithi inaashiria kutawanyika kwa ufisadi wakati wa akhir zamani, wakati wa mwisho wa ulimwengu itakuwa dunia haikaliki. Hii hali tulionayo sasa basi inaweza kuwa ni afadhali mara milioni kuliko hali watakayokuja nayo hao watakayo wakati huo mwisho wa ulimwengu. Dunia itakuwa haikaliki kabisa kabisa kwa kila aina ya uovu. Asabiu, hadithi ya sabaa, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutokana na Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume kasema, badiru bil a'mali sab'an, kimbilieni vitendo saba au mtafikwa na mambo saba. Fanyeni haraka kuyafanya mambo saba au mtafikwa kinyume chake na mambo saba. Hal tantadhiruna, kwani nyinyi lipo jingine mlingojealo kama hamkuyafanya hayo? Illa faqran munsiyan, isipokuwa ufakiri Ambao utamfanya mtu asahaulike kama yupo duniani. Ufakiri ndo kazi yake hiyo, kumfanya mtu kama hayupo duniani, kumbe yupo. Alipokuwa nacho kitu tu watu walikuwa hawatoki milangoni na marafiki wengi wengi, lakini mara kitu kikiondoka husahaulika mtu kabisa. Ina maana hadithi hii inaashiria unapokuwa na kitu, Mwenyezi Mungu akikupa nafasi duniani, fanya mambo mema upesi kwa mali yako ile kabla haikuondoka, kwa sababu ikiondoka utakuwa ni fakiri mwenye kusahauliwa na unakata kidole, yalaiti mimi ningekwenda kuhiji, yalaiti kwa pesa zile ningejenga msikiti, yalaiti ningefanya hivi, lakini wapi, time imekwisha. Ulipewa kitu cha kununulia pepo, lakini badili yake umenunulia moto, basi nyumba yako ni ile sasa. Au ghinan mutghiyan, au utajiri utakaompandisha mtu jeuri na kibri, ikawa hakuna kama yeye, mpaka katika kutamka kuambia watu kama huyo Mungu wenu anauza kipande chake cha mbingu, mwambieni nitakununua mimi. Wako watu Unguja hapa wametamka maneno hayo kwa pesa alizonazo kabisa, kwa kuzilia wali tu na nyama hazimaliziki, na kwa kubadilisha nguo tu hii na hii hazishi, na kwa kujenga nyumba hii na hii tu bado hazimaliziki. Jeuri imempanda, anawaambia watu ya kwamba kama Mungu anauza kipande cha mbingu nitanunua. Mwenyezi Mungu basi simtoe duniani kwanza mpaka awaonyeshe watu huyu ni nani na ninamfanya nini. Amekufa katika hali dhalili, ile mali yote ikamuondokea, akawa anapita akiomba, na kama hukumpa msaada anakutukana. Anaomba yeye ni muhitaji, na kama hukumsaidia anakutukana, na kisha anakusimbulia, umesahau wewe, nimekupa hivi, nimekununulia hichi wakati ulikuwa na uwezo, namna kama hiyo. Ni mtu mashuhuri Unguja hii, kataka kununua kipande cha mbingu. Ghinan mutghiyan, huo ni utajiri wa kumpandisha mtu kibri. Kwa hivyo fanya mema haraka haraka kila unapokuwa na nafasi, na hata unapokuwa huna kitu vile vile. Mche Mwenyezi Mungu, dumu katika khairati, kwa sababu kuna hatari ya kuja kupata mali na ukawa tajiri, halafu tajiri ule ukakufanya uwe na kibri. Au maradhan mufsidan, au kutakuja kufikwa na maradhi yenye kufisidi hali yako yote ya kiwiliwili, kufisidi akili, kufisidi kila kitu chako, ukatamani angalau kwenda msikitini tu kusali jamaa ikakushinda, kwenda tu kwenye Ijumaa ikakushinda, ukatamani kufanya mambo ya kheri ikawa basi wakati ushaupoteza. Kwa hivyo fanya mambo saba upesi upesi kabla hujafikwa na mambo saba. Au haraman mufnida, au ukongwe, utu uzima wa kumtamkisha mtu uongo. Takuwa mtu mzima tena, halafu baadaye hakuna laki lolote aliweza. Sasa anaanza kusema uongo ili anahisi kwamba kama sikusema uongo mimi nitakuwa sili, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Haraman mufnidan, ukongwe wa kumtamkisha mtu mambo ya uongo. Au mautan mujhizan, au mauti ya kumvamia mtu ghafla. Au mautan mujhizan, au mauti ya kumkumba mtu ghafla, mara moja tu, yuko marikiti, yuko kwenye mchezo, yuko pahala klabu anazungumza karatani, ghafla tu kanyakwa, na hakuwahi kufanya lolote lile. Au dajjala, au mtakuwa mnangojea huyo ad-dajjal muovu atakayekuja mwisho wa ulimwengu kufuta haki ya Mwenyezi Mungu na kuweka batil. Fasharru ghaibin yuntadharu, ni muovu mkubwa sana huyo ambaye sasa hivi hayupo, angojewaye akhiri zamani. Au saatu, au itakuwa mnaingojea saa ya kiyama. Fasaatu, basi hiyo saa ya kiyama adha, imekuwa ni nzito zaidi, wa amaru, na ni chungu mtu asije akaomba kuona bahari inavyowaka moto na nyota kupukutika ardhini na maji ya bahari kuingia mpaka majumbani na ardhi kupasuliwa, asije akaomba, kwa sababu adha wa amaru ni katika jambo zito na ni chungu sana hilo, hawezi mtu kulikabili hilo jambo. Litatokezea wakati duniani hakuna hata mtu mmoja anaosema la ilaha illa Allah.
Alhadithu rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, amesimulia Tirmidhi na akasema hadithi ni nzuri. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii alikhbaru an dajjali, Mtume katoa habari hapa kuhusu Masihi Dajjali. Wa huwa min amarati saa, kutokezea kwake huyu ni katika mambo ya alama ya saa ya Kiyama. Na jambo la pili, hadithi hii anna adhaba dunya, ya kwamba kwa vyovyote vile itakavyokuwa adhabu ya dunia akhafu min adhabi al-akhirah, ni nyepesi kulinganisha na adhabu ya akhira. Wa ala al-insani an yubadira, na ni juu yake mwanadamu kukimbilia ila al-a'mali saliha, kufanya vitendo vyema, kabla dunuwi al-mawani'i minha, kabla ya kufikia katika nyanja hizo zilizotajwa hizo. Na pia hadithi inafidisha anna min ahammi shawaghili linsani ala alkhairi alfaqr, katika jambo lenye kumshughulisha sana mwanadamu kumzuia kufanya mambo mema ni ufakiri ashadid, uliokuwa mkubwa, walghina, na utajiri, walmaradhu, na maradhi, walharamu, na ukongwe. Haya mambo yanamshughulisha sana mwanadamu katika kukabili mambo mema, ama itakuwa ni ufakiri au itakuwa ni utajiri au ni maradhi au ni ukongwe. Kwa hivyo mtu na afanye upesi upesi amali zake kabla ya kufika na mambo haya. Haya, sasa tunaingia katika babu almujahada. Babu almujahada, mlango wa kujitahidi au kujihangaisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwani hakuletwa yoyote katika ulimwengu huu ila kumtumikia Muumba. Kwa hivyo huu ni mlango utakaotaja almujahada, kujihangaisha kiumbe katika kumtumikia Muumba. Ni mlango wa 11 huu katika kitabu Riyadhus Salihin. Na kama kawaida yake al-Imam an-Nawawi, muandikaji wa kitabu hichi, huwa anafungua kwa aya zilizonasibiana na ile maudhui ambayo atakuizungumza. Kwa hivyo katika aya alizotanguliza hapa, ya kwanza ni hii: qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina jahadu fina, na wale wenye kujitaabisha kwetu sisi, wenye kujihangaisha kwetu sisi, ai badhalu juhdahum, wakapitisha juhudi zao, fi muqawamati nafs, katika kushindana na nafsi zao, kuzizuia nafsi zao, washayatini au washaitani, na kupigana naye vita shetani, walhawa, na kupigana vita na matamanio, wa aadaa dini, na maadui wa dini, min ajli llahi taala, kwa ajili tu ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hiyo ndiyo maana ya jahadu fina, kushindana mtu na nafsi yake. Nafsi siku zote inakuwa inamwamrisha mtu mambo maovu. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi, nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Sasa wakati inapokuamrisha maovu, unawaambia nafsi kwamba hata unashindana nayo, basi kule inakuwa ni kujihangaisha kwake mtu, kujitaabisha au kupitisha juhudi yake ya mwisho katika kuirejesha nyuma nafsi yake, kumpinga shetani, kuyapinga matamanio yake na kuwapinga maadui wa dini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu, walladhina jahadu fina, na wale wenye kujitahidi kwetu sisi, lanahdiyannahum subulana, tunaapa ya kwamba sisi tutawaongozea kwenye njia zetu. Wakitaka watu wafanikiwe kuzipata njia zetu, basi kwanza waonyeshe japo kidogo juhudi yao. Mwenyezi Mungu anataka kuona juhudi ndogo ya mja wake, na yeye atampa mengi, kama aya tunazosoma katika darsa ya jana. Mwenyezi Mungu anasema wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu. Baada ya kumcha Mwenyezi Mungu japo kwa juhudi ndogo tu, wa
Yuallimukumullahu, na Mwenyezi Mungu atakufundisheni msiyojua, lakini kwanza ipatikane takwa. Au katika aya nyingine, ya ayuha alladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mlioamini, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupeni utambuzi wa mambo. Hapo utambuzi wa mambo ni katika mambo yote ambayo binadamu hayajui, hata kuvumbua wapi iliko petroli. Mwenyezi Mungu atamuonyesha binadamu wapi iliko petroli katika nchi yake, madhali mtakubali kumtii Mwenyezi Mungu. Jihangaisheni kidogo tu kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu mnamtaabikia, mnamtafuta radhi zake. Basi Mwenyezi Mungu anasema in tattaqullaha, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum furqana, atakupeni utambuzi wa mambo. Na hapa katika aya hii, walladhina jahadu fina, na wale wenye kujitahidi upande wetu sisi, lanahdiyannahum subulana, tunaapa kuwa tutawaongoza katika njia zetu tunazozipenda sisi, tulizoziridhia, tutawaonyesha wapi pa kupita. Na aya ikamalizia wa inna Allaha lama'al muhsinin, na kwa hakika Mwenyezi Mungu daima yuko pamoja na watendao mema. Basi atakuwa anawaonyesha mazuri, atawapa mafanikio. Lakini kama hakuna kujitahidi upande wa Mungu, ina maana watu watakuwa wanajifukuza kwa Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo atawawekea kiza, atawawekea umasikini, atawawekea matatizo, atawawekea maradhi, atawawekea kila la uharibifu. Lanahdiyannahum subulana, na tamko subulana alilotumia Mwenyezi Mungu hapa kuwa tutawaongoza kwenye njia zetu, subulana ay turuqa sairi ila Allah, maana ya njia zetu hapa ni njia za kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Si kama kuna barabara iendayo kaskazini na kuna barabara iendayo kusini, ya kwamba yale ndio majira ya Mwenyezi Mungu yale, kwamba utamfuatia uko aliko. La, ay turuqa sairi ila Allah walwusul ila jinanihi ta'ala, ni njia za kukimbilia kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu na kusababisha njia hizo mtu akizifuata kuingia kwenye pepo za Mwenyezi Mungu. Wadhalika bitaati, na hayo yanapatikana kwa taa, walmujahadati, na kujitaabisha watu waonyeshe kwamba wamemkubali Mwenyezi Mungu, waonyeshe kwamba wao ni viumbe wa Mungu, wamekubali kwamba yeye kawaumba, wamekubali kwamba yeye amewaneemesha na wanashukuru neema walizopewa, kuanzia za viwiliwili, hali ya hewa, anga lilivyo, bahari ilivyo, ardhi ambayo wanaishi juu yake, waonyeshe kwamba wanashukuru kwamba wamepewa neema kubwa sana. Wa anna Allaha la ma'al muhsinina, wa inna Allaha la ma'al muhsinin, ay bitawfiqi wat-ta'yidi. Aliposema Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wema, si kama yuko pamoja na popote watapokuwa wamekaa duniani na Mwenyezi Mungu yuko pale. Kuwa pamoja kwake Mwenyezi Mungu hapa bitawfiki, kuwafikisha katika mambo yenye faida na wao, wataayidi, na kuwapa nguvu kushinda katika matatizo yao. Ndio pamoja ya Mwenyezi Mungu ilivyo hapo. Sio kwamba atakuwa pamoja wamekaa naye kwenye kabineti yao, watakuwa wamepakiana naye kwenye motokari yao, watakuwa wamepakiana naye kwenye ndege yao. La, bitawfiki wataayidi, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wema kwa kuwafikisha na kila la kheri na kuwapa nguvu katika yale ambayo yanawashinda. Mwenyezi Mungu atakuwa anawapa nguvu. Waqala taala, na Mwenyezi Mungu amesema, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Na katika huku kujitaabisha au kujihangaisha, na mja usije ukafikia pahala umechoka huwezi tena ibada, wala usije ukafikia pahala ukajiona nishaabudu Mungu miaka 70, tena hapa nilipo ninataka nini? Sikupumzika tena. Mtume wa Mungu anahutubiwa na Mola wake, anaambiwa naendelea kumwabudu Mola wako Muhammadi hatta yaatiyaka alyaqinu, mpaka itakapokufikia yakini. Na yakini inafasiriwa almautu, ni mauti. Mauti ndio yakini.
Manake yakini ni kuliona jambo vile lilivyo hakika yake. Na hivi sasa binadamu anayaona mambo vile isivyo hakika yake kwa macho aliyopewa duniani kutumia, na mpaka zile akili zake zina mpaka maalum, zimewekewa ukuta, haziwezi kutoboa zaidi. Zinafahamu mambo kwa kiasi cha maisha ya kidunia, na macho haya yanaweza kuona kwa kiasi cha msaada wa maisha ya kidunia, lakini hayaoni yakini. Lakini baada ya mauti kuna yakini. Macho ya duniani, ndege na iache ardhi iwe inapita angani kiasi cha futi 100, futi 200, usawa wa bahari, aliyoko ardhini ataiona ndege ile kama sawasawa na mkono wake au kuliko mkono wake, kidogo kidogo, kwa kuwa tu inapita mbali na macho yake. Kumbe ndege lile, nyangalika lile litapotua kwenye ardhi.